Kikubwa zaidi, wewe ambaye bado hujasubscribe, ni kukumbushe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea zikiwa za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia niendelee kukushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu tofauti tofauti kila wakati. Langu jina ni Lulu Jafar kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaweza niandikia maoni yako hapo, mimi naweza kupita nao muda wote wakati wowote. Lakini kubwa zaidi ni aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amewaambia mabosi wa timu hiyo kuwa kama wana fedha mkononi, fasta anakamilisha dili la usajili la mshambuliaji Horoya AC ya nchini Guinea. Hiyo ilikuwa siku chache tangu uongozi wa Horoya ukubali kumwachia mshambuliaji huyo kwa dau la shilingi milioni 100 ambapo ili wavunje naye mkataba wa mwaka mmoja alioubakisha. Makambo ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga ni kati ya washambuliaji wanaotajwa kutua kujiunga na timu hiyo katika msimu ujao. Kwa mujibu wa Zahera, yupo tayari kuwapambania Yanga ili wafanikishe usajili wa Makambo kama watakuwa na fedha mkononi za kusitisha mkataba wake wa mwaka mmoja ambao ameubakisha. Zahera amesema kuwa kikubwa wanachotakiwa kukifanya Yanga ni kuhakikisha wanaovunja mkataba wa mshambuliaji huyo kwa dau ambalo wametajiwa kabla ya klabu nyingine kuingilia kati usajili huo. Aliongeza kuwa hakuna asiyefahamu uwezo wa Makambo katika kufunga mabao, hivyo Yanga ni lazima waingie gharama katika kutoa fedha ili wauvunje mkataba wake. Kama nilivyomtoa kumuuza Horoya ndiyo nitakavyofanikisha kumrejesha Yanga, hivyo ni lazima waingie gharama za kununua mkataba wake wa mwaka mmoja uliobaki katika timu hiyo. Kikubwa Yanga waache ubahili wa kusubiria mchezaji hadi mkataba wake utakapomalizika. Uzuri mchezaji mwenyewe ameonyesha nia kubwa ya kutaka kurejea kuichezea Yanga. Wao wanachotakiwa wawe na pesa mkononi. Baada ya hapo waniachie mimi kila kitu, nisimamie usajili wake na kuhakikisha nimemleta Makambo katika klabu hiyo ya Yanga kuendelea kuichezea, ambapo wataweza kumaliza kutoa fedha ambazo Horoya waliweza kusema. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zahera katika kuwahimiza klabu ya Yanga kuendelea kumtafuta mchezaji huyo kwa ajili ya kuwasaidia katika mechi zijazo au msimu ujao, ambao Yanga wako tayari kutafuta wachezaji mbalimbali kwa ajili ya kukiimarisha kikosi chao ambacho wanataka kupokea mataji mbalimbali katika msimu ujao, lakini pia lengo lao kubwa ni kushiriki katika michezo kimataifa kwa ajili ya kuwakilisha nchi kwa ujumla, lakini pia kuwaonesha watu kwamba wao bado wana ubora ule ule na wakati wao bado upo pale pale. Cha msingi, dondosha maoni yako kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukisema Zahera kwa Yanga. Je, ni sahihi au anataka kuwafanyia Yanga sintofahamu? Dondosha maoni yako hapo, mimi naweza kupita nawe kwa ajili ya kupeana taarifa tofauti tofauti. Lakini nipende kukushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe ndani ya Extra Online TV, lakini wewe ambaye bado ni kuombe uendelee kututafutia au kusubscribe ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Jina langu ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter.